Yes, karibu tena katika YouTube channel yetu. Jina langu ni Marietha. Kama ni mara yako ya kwanza kutufuatilia, basi usiache kusubscribe hapo. Hakikisha una subscribe ili uwe wa kwanza kupata mafunzo yanayotolewa na MARIETHA BEAUTY SCHOOL. Basi shukrani za pekee zimwendee Mungu wangu aliye juu mbinguni, anayetupa afya na kukutana tena. Kwa hiyo tufuatilie kuanzia mwanzo mpaka mwisho, tutapata kitu siku ya leo. Leo tunakwenda kusuka kitu kinachoitwa extension. Extension hii mara nyingi imezoeleka kufanyika kwenye weaving, lakini leo tunakuja kusuka na rasta. Sawa eh? Kwa utasuka minyosho yako mizuri kama hiyo hapo, alafu utaanza kucrochi rasta. Hiyo ni rasta ambayo tuna crochet hapo eh? Sawa? Kwa hiyo na uta crochet kwa kiasi kidogo kidogo, lakini pia hakikisha hauzijazi sana nyuma. Sawa? Basi wakati mwanafunzi wangu anaendelea kucrochi hapo, nipende kukwambia chuo chetu kiko Mabibo, Dar es Salaam, lakini pia wanaotoka mikoani hosteli zipo. Sawa? Basi na ukiwa unasuka hii nywele yetu ya bob extension, hakikisha kwamba hauzijazi sana kwa upande wa nyuma. Sawa? Kwa sababu huu upande wa mbele ndio unaotakiwa ujae kwa kiasi fulani. Sawa? Okay? Basi na hapa tumeshafika kwenye way yetu. Hii sehemu ya mbele basi ndo tutaweka nywele nyingi kiasi. Sawa? Lakini kuna namna nitapenda nikuelekeze hapa ya kucrochi. Hapa tuna crochet kwa namna tofauti kidogo. Okay? Unaona ambavyo tunaingiza sindano. Ukishaipokea nywele yako, hakikisha unavuta moja na nyingine inabaki mkononi, kisha unafunga. Ngoja nakuelekeza tena. Si umeshachomeka sindano yako hivyo, sawa? Ukishavuta hivyo, usimalize kutoa ile sindano. Wakati kuna nywele hapo, pitisha nyingine hapo katikati kama hivyo ilivyopita. Then funga. Kisha funga, moja inashuka kwa chini, hiyo nyingine inapanda kwa juu yake. Kwa hiyo kiasi unafanya hivyo, unapelekea kutengeneza way yako kuwa nzuri mno. Sawa? Ehe. Kwa hiyo utafanya hivyo, utadumbukiza sindano. Ukishadumbukiza sindano, then utaivuta. Ukiwa unavuta usimalize kuitoa. Then ukishamaliza kuivuta, unapitisha nywele moja hapo katikati na nyingine inakuwa inabaki mkononi. Ukishamaliza kufunga, zote zinakuja upande mmoja. Si ndio? Oho, naelekeza tena. Nimesema hivi, ukiwa una crochet, sawa, unadumbukiza sindano yako kama hivyo mwanafunzi wangu alivyodumbukiza. Then ukishaipokea nywele hiyo hapo, wakati unatoa usitoe yote, ehe, hivyo inabaki kidogo. Then unakuja unachukua nywele moja sasa hapo katikati unaipitisha hapo, unafunga, then unakuja kuilazia hiyo nyingine kwa juu yake. Ndio, natumaini utakuwa umenielewa hapo. Kwa nini tunatengeneza hivyo? Wakati unatengeneza hivyo, hiyo way yako unaipelekea kufanya iwe nzuri mno, alafu pia haitakusumbua wakati wa finish. Yes, ukifanya hivyo inaleta muonekano mzuri sana. Unaweza ukaona huku ambako imeleta muonekano mzuri, kwa hilo nywele yetu ya ndani inakuwa haionekani. Sawa eh? Yes, na inakuwa tu ni kama weaving sasa. Ndio, ehe. Kwa hiyo nimesema hivi, ukishachomeka sindano yako ya crochet ukapokea nywele kama hivyo, hii nywele usiitoe yote, ibakize kidogo, then pitisha nywele moja katikati ya hiyo nywele uliobakiza. Sawa, hapo utakuwa umeifunga. Then inabaki kwa juu yake kama hivyo. Sawa? Yes. Basi nipende kukaribisha katika chuo cha Marietha. Chuo chetu kinapatikana Mabibo. Kama ni mwanafunzi ambaye unatamani kujiunga na madarasa yetu, basi karibu sana. Lakini pia kama una nywele yako nyingine unatamani kufundishwa na MARIETHA BEAUTY SCHOOL, usiache kutuandikia comment yako hapo. Lakini pia nipende kuambia ada za MARIETHA BEAUTY SCHOOL ni nafuu sana, na pia una uwezo wa kulipa kidogo kidogo. Kwa full course ada yake ni shilingi 500,000 kwa miezi 4 na wiki 2. Sawa? Lakini pia ukishamaliza kusoma, sisi kama chuo tunakutafutia sehemu Ya kwenda kufanya field. Kwa hiyo ukishamaliza masomo yako unapata field na unapata na cheti pia. Wow, ni kitu kizuri. Imagine unasoma urembo lakini pia unakuwa na cheti chako kizuri kinachotoka MARIETHA BEAUTY SCHOOL. Lakini pia bila kusahau, kumbuka tuna vifaa vya makeup. Tunauza seti za makeup nzuri sana. Kwa hiyo kama na wewe pia unahitaji seti za makeup, tucheki, tutakupatia seti za makeup. Kwa hiyo umeona ambavyo way yetu ilivyokaa vizuri. Yes, kama hivyo amependeza kabisa. Hiyo ni rasta, huwezi kuamini. Angalia ilivyokuwa na muonekano mzuri. Na mwingine anapenda kuiacha kama jinsi vile ilivyo. Lakini leo kwa kuwa tumesema tunasuka bob extension, kwa hiyo sisi tutalazimika kuikata. Kwa hiyo na wewe kama utapenda kukata, basi utakata. Na hakikisha unakata nywele yako kote, kote inalingana. Usikate nyingine fupi, nyingine ndefu. Hapana. Hakikisha zote zinakuwa fupi. Sawa? Kama hivyo ambavyo zimeonekana vizuri. Kwa hiyo basi, na nikukumbushe pia kama wewe una ofisi yako na unahitaji wadada, basi ni cheki nami nitakupatia mdada aliyepata mafunzo yake ndani ya miezi 4, ameweza kabisa. Kwa mfano kama hii bob extension amenisukia mwanafunzi wangu, huwezi kuamini. Hii kazi imefanywa na mwanafunzi mwanzo mpaka mwisho. Wow, kipekee namshukuru sana Mungu. Wanafunzi wangu wanafanya vizuri sana. Yaani wanaweza kiukweli. Yes. Okay, basi huu unakuwa ni muonekano wetu wa mwisho. Na wewe ukipenda kupangilia wei zako 3 hapo, 4, 5, wewe tu hapa una uwezo wa kuweka mistari mingi mingi tu. Yaani hapa ni wewe unajivinjari sasa kuamua kuweka hizo wei kama ni 2, ni 3, ni wewe sasa. Kuona huu unakuwa ni muonekano wetu ambao ni wa mwisho. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani binti amependeza kabisa. Na hii nywele pia na sisi hapa tunaisuka chuoni kwetu kwa shilingi 40,000 tu. Ukitaka nawe kupendeza kuwa na muonekano kama huu, tucheki nasi tutakupatia muonekano mzuri kabisa. Basi usiache kusubscribe hapo, lakini pia nikukaribishe tena kwa darasa lingine. Bye bye, karibu tena. Bye.